Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Ileje mkoani Songwe imekamata mifuko 300 ya mbolea aina ya dapu na urea zenye ruzuku ya serikali zikitoroshwa kwenda nchi jirani ya Malawi kupitia njia za panya, jaribio lililofanywa usiku wa manane katika vichaka vya mto Songwe unaounganisha wilaya za Ileje na Chitipa ya nchi ya Malawi. Jaribio hilo limetekelezwa usiku wa manane kuamkia tarehe 25 Januari mwaka huu katika mpaka wa wilaya za Ileje iliyoko mkoa wa Songwe na Chitipa iliyoko nchi ya Malawi zinazotenganishwa na mto Songwe, ambapo mwenyekiti wa ulinzi na usalama ya wilaya ya Ileje Joseph Mkude na jopo lake wamelaani tukio hilo na kusema mifuko hiyo 300 ya mbolea ya urea na DAP iliyokamatwa ina ruzuku ya serikali, hivyo haikuwa na uhalali kupelekwa nje ya nchi.
Mifuko ya mbolea ipatayo 300 ikivushwa kutoka ndani ya nchi kwenda nchi jirani ya Malawi. Tukio hili kwetu sio zuri, ni uhujumu uchumi. Mbolea hii imetolewa ruzuku ya serikali kwa manufaa ya Watanzania wenyewe walime ili kuinua uchumi wao katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Sasa Kamati ya Ulinzi na Usalama leo haikulala na siku zote hailali kuwalinda Watanzania.
Kwa hiyo wito kwa wafanyabiashara, serikali haijalala. Serikali ipo kwa ajili ya kumlinda mwananchi, sasa jeshi la polisi yani. Kuwaomba wananchi tuendelee kushirikiana nao, waendelee kushirikiana na serikali ya wilaya, waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa ujumla, mwisho wa siku kuweza kuhakikisha kwamba maslahi ya
Aidha, kamati ya ulinzi na usalama inamshikilia mtu mmoja mwenye umri wa miaka 73, jina linahifadhiwa, mkazi wa kijiji cha Ilulu wilaya ya Ileje, kwa kuhusika na mtandao wa watuhumiwa wa kadhia hiyo ambao walitoroka baada ya jaribio lao kugunduliwa na askari wa doria mpakani. Hata hivyo, Mkude amesema mkono wa serikali unaendelea na upelelezi ili kuwakamata mara moja.
Hawa watu wamekimbia, mkono wa serikali upo, hivi tutawapata na tutawapata, tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria ili waweze kuchukuliwa hatua.
Baadhi ya wakulima wamesikitishwa na tukio hilo wakidai kuwa wamekuwa wakikosa mbolea kwa mawakala kutokana na mbolea nyingi kutoroshwa nje ya nchi.
Siku nyingi tunavyokwenda Isongole tunakutaga mbolea eti hamna, kumbe magari ya Malawi bwana yasomba mbolea. Sasa sisi tunasikitika wananchi, kwa kweli mbolea hiyo inakwenda Malawi wakati inakuja kwa ajili ya sisi.
Hili ni jambo la kusikitisha. Nafikiri watu wote ambao watabainika na tendo hili, serikali ichukue sheria, iwachukulie sheria kali, maana sasa wanamdhoofisha yule mkulima wa kima cha chini.